Prophet Kanyari amua kuingilia kati na kuanza kumchafua aliyekuwa mume wa Betty. Majirani, yasemekana kwamba baada ya Kanyari kuingia mtandaoni na kutangaza mapungufu ya watoto wake, watoto wamgeukia mwiba kwenye familia. Ndipo Kanyari aamua kugawa pesa kwa mabloga mbalimbali na kuandika kuhusu Tashi maneno mabaya, kumchafua, na huku yasemekana kwamba si kumchafua Tashi peke yake, na watoto wakiwemo. Mabloga wengi ambao wamenifuata chini ya maji, wengine wakidai kwamba wao wapo kazi, lakini wanajutia, hawana namna, hawana njia ya kufanya, lakini washapokea pesa zao. Inasemekana kwamba uvumi ambao unatembea dunia nzima kwa sasa, wanadai kwamba Tash analala na mtoto wa Kanyari ambaye ni Sky. Na haya maneno yote Kanyari inasemekana kwamba anayasambaza kwa mabloga mbalimbali ili mradi kumharibia jina Tash, na baadaye anasahau kwamba anaharibu image ya mtoto wake, kwa sababu bado ni mtoto mdogo ambaye anahitaji future ya kesho. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Tusikilize vibaraka wanasemaje.
Thimwo thakame ĩ ndĩgakorwo ĩnayo ĩna kĩndũ gĩa kũrebia akomagio.
Ngai, kana kau nĩ magatũraga toro, kana kau gatũra gatakomaga kagũthiaga atĩa?
Tũtiũĩ, tũtingĩmenya rĩu andũ nĩ na ndaigua ndona kĩũria kĩu gũkũ ũmũthĩ tũgwĩka ũguo tweterere Kanyari oya ciana ciake kana nayo nĩ agacitwara kũndũ ithimwo thakame irorwo thakame.
Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ, Shiro, tondũ we cannot ignore that question, tondũ nĩ ma kana kau
Kama kana yo thigari ci haha cingĩmenya gũtũ ngaidi mũngaidi Kang'ethe mũnjĩtie namba ya Kang'ethe mũmũngaidi ũrĩa thirikari sheria ĩhũthĩkaga ciana icio irutwo nyũmba ĩyo. Simple as tũcirage ũhoro wa indo cia Beti anga mwĩrĩ wa Beti eciĩ nja ciumĩte nengerwo Wanjikũ. Beti nĩ arĩ na sister mũkũrũ, Beti ararĩ mũnini mũno kwao. Nĩ mũrona mamu wao na mĩaka 76, kũmaanisha first born wawe na mĩaka 50 kĩndũ, second born nĩ
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nasikia gango, nasikia mafurumbanya, sielewi. Au labda alijua labda nakuja kupata chai, sielewi. Khadija, thank you. Thank you so much. Oh my goodness. Nilikuwa nakuulizia juzi ujue. Jazakallah, Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa yani. Hapo ulipotoa uzidishiwe zaidi na zaidi na zaidi. Shukrani sana. Juzi nilikuwa nakuulizia nikaambia upo, lakini nilikuwa sijakuona for long time. Oh, Allah kujaze khair. That's it. Guys, tap tap the screen. Ah! Yaani muda wote huu tunapiga story, mumekaa kaa tu hapa. Tuko 55. Really? Ala? Mumerogwa. Tapuru. Tapuru haraka. Mpaka mpigwe. Au mwende kwa Sinde kawatusi huko ndo mtaptapo vizuri. Vichwa sa masebene. Eh, masebene hiyo nayo sijajua imetoka wapi. Masebene tena. Ah, ah. It's too much. Hakuna calm down, calm down where? Which calm down? Nimesema tap tap the screen mpaka mpigwe. Hapa masebene napo hapana. Sijui ilitoka wapi hiyo. Mtanihurumia tu, ndo hivyo. It's too much sometimes. Sasa muda wote huku tunashindwa kufocus. Watu 1200 mko hapa. Nawaambia mtap tap the screen wapi? Mnanichelewesha na nikiondoka mapema. Oh, it's too mapema, it's too early, it's too early na mnanichelewesha. Niingize kwenye mood na mimi nikuingize kwenye mood. Mafurumbanya wahead nyie. Mafurumbanya. Mwaka ukita. Mtakoma. Umenichokoza wenyewe. Sasa najaribu kuwaelekeza mtaki. Ngoja twende nalo sasa itakuwaje? Hakuna we are sorry, we are sorry where?
There is no sorry, no mercy. Eh? Eh. Hiyo. Haraka haraka, muda unazidi kwenda. Au ni wapige makofi, piga pasi ya kichwa. Na ambao hamjatuma heart me guys, make sure umetuma heart me. Kama hujatuma heart me inakusubiri hapo juu. Zimeshuka sana heart me zangu because I think it is 2 days. Sijaingia live for 2 days I think, yeah. Au niwalambishe dina kila mmoja wenu hapa. Mutalamba dina one by one. Utalamba dina. Heart me guys, heart, si mnaona zinapanda hizo hapo. Heart me guys, heart me and tap tap the screen and share the live. Haraka. Hizo hapo. Unaona namna hiyo hapo. Makofi kwenu. Eh? Eti yule mwizi yuko hapa. Mwizi gani tena? Si mko na maneno. Eti mwizi gani yuko hapa? Mwizi tena. Mwizi yupi? Mwizi? Huyo Val hawezi kunikaribia na nijua. Unafikiri mimi nacheza na nyani kuvuna mapua? Mimi wezi wananiogopa. Kuja mbele yangu ni kumwagie maji ya moto, ni kuchome kama samaki kambale. Jichanganye uone. Hizo story atapelekea kwa Trisha. Mwenda kumchosha sister yangu, mnamchosha akili. Hapa kwangu unilete ujinga namna hiyo hapo. Abujubuju. Thank you my darling. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Appreciate you. Thank you so much. Guys, tap tap, tapuru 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 tapuru. My darling, thank you, thank you, thank you. Mi hawezi niletea ujinga mimi. Ah, mi kiboko hawezi bwana. Wananijua. Wananijua. Waenda kwa kazini yangu hapo kwa Trisha wanamuumiza kichwa. Waambie wanijaribu uone. Shakahola wahidi moja kwa moja na kuingiza motoni bila kufa. Yaani unakufa ukijiangalia, utajuta kunijua. Nimepunguza mwanga kidogo, it's too much. Mpandishe ili aweje, ili iweje. Ni blessing, I'm gonna block you. Usinielekeze nini cha kufanya. Hizo mambo mnataka kuzifanya kwa live za watu wengine. Mimi sielekezwe. Huwa sielekezwi mpandishe si namna gani, mpandishe wapi? Au yeye mwenyewe hawezi kuingia aibu apande kwangu. Nitamtumia voice note, ajui niko live. Hey, how are you? Ndo nimeingia live sasa hivi mara moja tu, but nimekuelewa and thank you so much. Haya. Guys, tapuru tapuru tap tap the screen. Tapuru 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 tapuru. Na ambao mko kwa guest hivi, nikiuliza kilichowaleta kwa hiyo guest mtasema tunadaiana mimi na nyinyi. Na wauliza watu ambao mmekimbizana kwa hiyo guest hapo juu. Tunaulizana nini? Tokeni kwa guest, mtap tap the screen twende nalo. Mafurumba Nyawahedi, toka kwa hiyo guest. Sijaongea kilichonileta, umeshakimbia kwa guest. Are you fucking mad serious? Hapo napo nimezidisha kizungu. Mad na serious wapi na wapi? Mtajua wenyewe. Hapa ni kumixa na kugather umo umo. Mutashuka hapo. Abujubu, abujubu ni wewe amecomment huyu. Guys, tap tap the screen before tuanze. Tapuru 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 tapuru. We Snow White, we hata baji yangu hujavaa na miwani yako kaa kobe. Anyway, najuaga hata unisapoti. Kwenye vita zako unataka niingie, kwenye support ndo utaki.
Unaenda kusupport kwa Nyarkwa Janeko huko ambapo mwisho wa siku unakuja kumwaibisha na kuna nini. Mimi usilete mambo yako hapa. Vaa baji au uje kwa birthday. Umenielewa wewe Mafurumbanya? Tumeelewana? Ole wako nisikuone siku hiyo. Utajua ujui. Uko sawa leo eh? Anasema huu ni nani lakini? Uko sawa kweli? Ah ah. Na kwani na wazimu? Huu Mwarabu ni nani ananiambia niko sawa? Eh? Matias, nina wazimu. Hata wewe unaona siko sawa. Matias, mimi siko sawa. Nimechanganyikiwa. Yo, haki dunia na maneno. Sasa kwa nini ameniambia hivi lakini? Eti wewe uko sawa. Wewe ni mgeni hapa. Matias, sijai kukuona hapa. This is the first time, yeah? Haki dunia na maneno. Mumemblock? Ah, msimblock. Haki G7 na maua yako. Anyway, thank you. Ingekuwa mtu mwingine nishakuinua juu juu. Lakini it's okay. Unanijaribu. Eh? No, msimute watu wala kumblock mtu ambaye hajatukana, msifanye hivyo. Mafurumbanya ni nini? Si ni matanye. Mafurumbanya ni matanye. Yaani safari mtakoma. Na hivyo hilo neno limenifikia kwenye meza yangu, mtajua mjui. How to put it BK. Sikiliza huyu mama huyu. Mnasikia huyu nani, huyu nani Snow White? Eti hajui namna ya kuvaa badge. Miaka yote upo kwa hii platform. Ejigo. Haujui kuvaa badge. Ani majaribu ni msalaba kwa kanisa ghafla. Ani majaribu, majaribu is too much. Screenshot hiyo hapo juu hapo. Screenshot then you crop picha yangu vizuri, uweke profile picha. Musa, nakujuaga sana unakuwa na negativity nyingi sana. Usiniandikie vitu vyangu, vitu vyako hapa. Eh. Nakuona sana. Si kwamba si nakuona tu hapa. Hata kwa platform zingine tofauti tofauti yani. Eti unatukana gift. Una gift mwenyewe ndio hapa anacheka, wewe unasema matusi. Sura nzito kama mkojoleo wa nani wa marehemu. Toka hapa Musa. Toka. Wewe ni mgeni wa TikTok nini? Mi kama hujanijua vizuri, hujanizoea, utakuja tu hivi hivi kija hujui kinachokuleta hapa. Kichwa kimekusambaa kama furumba nyarkwa janeko. Yo, we ni jaribu tu. Guys, mtapuru before tuanze kilichotuleta hapa. Kamtoto, thank you, thank you so much. Mungu akubariki pia. Anyway. Nataka kuingia kwenye mood. Nataka kuingia kwenye mood. Eh? Kuna mtu ananikohost na kataa, anaitwa Naz. Toka Ibilisi. Ngoja niingie kwenye mudi ya chai sasa. Kuwake kuchangamke, watu wapigane, watukanane, tucheke, tulie, mambo ni mengi. Nyimbo gani? Guys, tapuru, tapuru, tapuru. Nyimbo gani? BK inanyeka. Vuguvugu kwa sababu mavuzi nitakunywa mwenyewe. Ukishindwa ili nikupe raha mwenyewe. Hakikisha yani umekuja umejipanga, usafi tu ujifanyie wewe. Mwisho wa siku sasa kazi niachie mimi jirani. Mimi kipenzi cha watu, nipo kwa ajili ya kusaidia kila aliyetaka msaada. Thank you very important. Usiniambie unanyega unafikiri siwezi kukusaidia. Na kusaidia vizuri tu sana.
Very important. Hizi boxes zinapangwaje? Sasa hizi box mbona ziko hivi? Oh. Haya. Aki TikTok na maneno. Ona mtoto anaandika kuja uninyoe. Haki wewe mwenyewe watoto. Hii TikTok ina matatizo hii. Unajua watu wamechanganikiwa hii TikTok. Unatembea na mtu unajua ni mtu mzima na akili, kumbe amechanganikiwa. Ila kwa nini nimekuja live leo? Si ningetulia tu nyumbani leo tena. Wewe unatembea na mtu hapo kijua kumbe mtu kashachanganikiwa kitamu long time ago. Anyway, niliposti live na repost naika kwa story then tunaenda nalo, kwa sababu hii simu sitaki kuishika tena baada ya kwenda nalo. Oh no, beautiful. Thank you. Thank you Abujubuju, thank you so much. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. Fanikiwa mpaka adui yako anyambe ajishangae ajiulize huyo amefanikiwa lini. Siku zote Mungu akuonekanie zaidi na zaidi na zaidi. Yani usiombee adui yako njaa, muombee minyambo, ili mradi anyambe kila mahali anapotuka, anapopita anuke mavi. Watu wajiulize how huu kazi ni kuongelea mambo ya watu, lakini kunuka ananuka minya. Ombe adui yako minyambo tu kila anapoenda, iwe sehemu ya maana, ofisi za rais. Akifika huko ni minyambo tu, hawezi kukaa, lazima atafukuzwa obvious. Na akishafukuzwa what next? Ina maana nyota hana. Muombee adui yako minyambo, mengine mwachie Mungu. Haya. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda mabibi na mabwana. Habari za tangu juzi, habari za tangu jana. Kwa majina anaitwa General Otis Babalao, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Ukipendezwa zaidi niite Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Maiyare, Mr. Onsare aka Kipruto. Yote ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Kwa namna kunavyoenda wiki hii, mambo ni mengi, masaa ndiyo machache. Hey, Mike. Mnanisikia vizuri? Mike iko sawa? Mic test. Test mic test. Iko sawa? Si hakuna echo, iko sawa, si ndio? Thank you. Hopefully mnasikia. Mambo mazito yajitokeza. Majirani changamkeni, amkeni, kumekucha. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Pale ambapo yasemekana kwamba haleluya, amena, ukipenda mwite master au profesa au prophet Kanyari, amua kuingilia kati na kuanza kumchafua aliyekuwa mume wa Betty. Majirani, yasemekana kwamba baada ya Kanyari kuingia mtandaoni na kutangaza mapungufu ya watoto wake, watoto wamgeukia mwiba kwenye familia. Ndipo Kanyari aamua kugawa pesa kwa mabloga mbalimbali na kuandika kuhusu Tashi maneno mabaya, kumchafua, na huku yasemekana kwamba si kumchafua Tashi peke yake, na watoto wakiwemo. Mabloga wengi ambao wamenifuata chini ya maji, wengine wakidai kwamba wao wapo kazi, lakini wanajutia, hawana namna, hawana njia ya kufanya, lakini washapokea pesa zao. Inasemekana kwamba Uvumi ambao unatembea dunia nzima kwa sasa, wanadai kwamba Tash analala na mtoto wa Kanyari ambaye ni Sky. Na haya maneno yote Kanyari inasemekana kwamba anayasambaza kwa mabloga mbalimbali ili mradi kumharibia jina Tash, na baadaye anasahau kwamba anaharibu image ya mtoto wake, kwa sababu bado ni mtoto mdogo ambaye anahitaji future ya kesho. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Tusikilize vibaraka wanasemaje.
Haha.
Athiĩ athimwo thakame ĩ ndĩgakorwo ĩnayo ĩna kĩndũ gĩa kũrebia akomagio nĩ nĩwe ũkahĩ.
Mangai kana kau nĩ magatũraga toro, kana kau gatũra kagatakomaga kagũthiaga atĩa?
Tũtiũĩ, tũtingĩmenya rĩu andũ nĩ na ndaigua ndona kĩũria kĩu gũkũ ũmũthĩ tũgwĩka ũguo tweterere Kanyari oya ciana ciake kana nayo nĩ agacitwara kũndũ ithimwo thakame irorwo thakame.
Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ Shiro, tondũ we cannot ignore that question, tondũ nĩ ma kana kau o video-inĩ gakoragwo.
Kama kare o thigari ci haha cingĩmenya gũtũ ngaidi mũngaidi Kang'ethe mũnjĩtie namba ya Kang'ethe mũmũngaidi ũrĩa thirikari sheria ĩhũthĩkaga ciana icio irutwo nyũmba ĩyo. Simple as tũcirage ũhoro wa indo cia Betty anga mwĩrĩ wa Betty ciĩ nja ciumĩte nengerwo Wanjikũ. Betty nĩ arĩ na sister mũkũrũ. Betty arĩ mũnini mũno kwao. Nĩ mũrona mamu wao na mĩaka 76 kumaanisha first born wawe na mĩaka 50 kĩndũ, second born nĩ ya 40s. Betty
Thakame niĩ nĩ ndetĩkia mbeca nĩ ciaritũhire gũkĩra thakame, tondũ wa rĩrĩ, andũ marona tu mbeca cia Betty nginya matirona thakame ĩyo.
matirĩ marona ciana nĩ ũndũ ũcio ũrandimakia mũno.
Matirona ciana, matirona ciana, no mbeca tu marona. No mbeca mũrona, mũtirona ciana. You don't care about the children. Mũrona o mbeca igĩkinyĩrwo, mũtirona thakame ĩgĩkinyĩrwo nĩ thakame yacio. We are doomed.
Na ndaiguire Ciro akiuga ona Betty anyitĩtwo nĩ kaũndũ kau ga gũcũngaga. Na waririkana Ciro akiuga ũguo atĩ Betty nĩ acũngaga kaũndũ ahota gũka show-inĩ acoke amwĩre o rĩmwe nĩ aracũnga atĩ mũkona kamũra mũtangĩhe ndagĩka 30 ngome kana hei ndagĩka 2 tu manyambe ngome akanyitwo nĩ gatoro na gathiĩ agacũngagia biũ akarĩkia na akarota acoka rĩu agokĩra agathiĩ na mbere na mũcemanio acoka mwanjie kuga mwana nĩ aracũnga.
Wa Shiro no waririkana kũraihu mũno by the
Jesus. Ĩĩ Ciro aririe ũguo matanga-inĩ akĩaria atĩ Betty aikaraga agacũnga atĩ akauga hei ndagĩka 2 njũnge akamba gũkoma ũcoke mwanjie gũtũticĩra gũkũ ciana atĩ anga nĩ iracũnga we no nginya marorwo na ihenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ.
Kai, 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 kai. Woi mwathani Ngai teithia twana tũu twa mũtumia ũcio gwĩtwo Betty Bayo ma. Ũrauga atĩrĩrĩ ati but those sisters wa Betty Bayo wako silent. Sisters cia Betty Bayo na brother ciake cierirwo citikanagerie gũkĩra gate ya Edenville. Andũ aya matirĩ na
Andũ matirĩ maranyita nĩ mangĩkĩte drama kũu thĩinĩ no rĩu nĩ kũrĩa barabara matetwo mekwĩkĩra kũrĩa bara matangĩgĩkĩra thĩinĩ matagĩkĩre kũ maingĩre. Aini aya othe maikaraga kũu arata ao na nĩ ndĩyũragia nĩkĩ mũndũ ũyũ mũraiga nĩ mũrata waku mũka ndokire mathiko nĩkĩ gĩatũmire atĩre he andũ marakarire nginya magĩtĩra mathiko.
No ti mũrata wakwa pasi twamenya he hĩndĩ akĩruta ODJ rĩ, ndarĩ college onaniĩ he mũndũ onaniĩ ndendaga gũthoma ODJ. He kanda ĩtagwo DJ Neves nĩyo yendaga gũtũbundithia, niĩ ngĩ prefer gũthiĩ mabuku haha.
Athiĩ athimwo thakame ĩ ndĩgakorwo ĩnayo ĩna.
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, ambapo mwanaume mmoja na huyo mwanamke wakaa chini na kuzungumzia maneno mazito. Baada ya hapo nikafuatilia kinaga ubaga kindani ndani kujua kunaendaje, inakuwaje, mbona hizi habari ni nzito. Haraka haraka, ghafla gharika kabla halijaanguka. Senje Mdaku kutoka Gulf pia ameingilia kati na kutoa ya moyoni. Senje kutoka Gulf, mashavu kaa mimba, toka.
We wadaku, ni kumoto, ni kumoto. Nyinyi hamsikiaje? Kanyari amehonga mabloggers pesa wakuje waseme ati vile Tash analala na Sky Victor kwa kitanda moja akimguzaguza. Who does that? Nakwambia watu wa 10, watu wa 10 wenye unaambia siri, mmoja anajitokelezeanga. Na hiyo usaliti yote mutakulana na mutakulana. Mimi ningekuwa Pastor Kanyari, Apostle James na Apostle Victor Kanyari, ningetumia kitu inaitwanga brain. Ningetulia, ningerelax. Mimi mwenyewe niongee na Tash man to man.
Mbali na hapo, majirani, yasemekana kwamba Sky ajitokeza na kumwambia baba yake anataka kurudi US kuishi na baba yake wa kambo au na familia nyingine na marafiki zake wa kizamani.
Ndipo hapo yasemekana kwamba mtoto huyo aamua kuvunja ukimya baada ya Kanyari kukataa kuwapatia freedom watoto kwa namna wamezoea maisha ya kiulaya Ulaya. Yasemekana kwamba tangu juzi inasemekana kwamba watoto hawakuweza kula chakula cha ndani ya nyumba kwa Kanyari, akiendelea kuwabembeleza kwamba nimewanunulia nyumba ili muweze kuishi hapa, sitaki muendelee, sitaki mwende Amerika. Watoto wamechange, watoto wamebadilika, wamesema liwalo na liwe lazima kitaeleweka. Ripota zaidi kutoka kwa Otowoto.
Another thing is Sky aliuliza babake anataka kuishia out of the country, anataka kwenda ku spend time na mabeste wake out of the country. Kanyari akasema hapana, not right now. So Sky akajamia
Tap tap the screen guys, mnaniangusha.
Kanyari sana, na hapo ndio Sky akapost hiyo video ya nini akipakwa mafuta nini nini. Kanyari alitukanwa, anaanza kutukanwa, anaambiwa wewe unaona hii ni AI, unaona hii ni AI. Na saa hizo Kanyari akawa anaumia because anashindwaje huyu mtoto wake hata akimuongelesha haongeleki. Juu saa hii nani Sky na Dani wana disrespect Kanyari vibaya sana. The way they talk to Tash right now and the way they talk to Kanyari ni tofauti. Wanaongelesha Tash na kauoga fulani, wanaongelesha Kanyari na norume, like wako na ukali sana kwa Kanyari na wanamjibu venye wanataka. So Kanyari ako kwa hiyo dilemma juu number one hataki ku... Another thing is Sky aliuliza babake anataka kuishia out of the country.
Baada ya hapo mambo yanakawa ni mengi majirani, huku tukiulizana ukweli wa mambo ni gani, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Stori inaendelea na kutueleza kwamba watoto wa Kanyari wameambiwa kwamba wataishi na baba yao ambao ni Tashi, kitu ambacho kinasababisha rumors, propaganda mbalimbali kusaga, yani kuzagaa dunia nzima na kudai kwamba haiwezekani watoto wa Kanyari wakaishi na Tashi. Abujubuju, thank you so much and God bless you always. Makofi kwako tafadhali. Tupate majibu zaidi kwa mwanamke ambaye ana taarifa hiyo zaidi yani.
Team Tash, hii nayo najua itawafurahisha. Watoi wa Kanyari hawataki kukaa na Kanyari, wamesema wanataka kuishi na daddy na wanataka waendelee kuishi Edenville. Hawataki kuhamishwa, hawataki changes, wanataka vitu zibaki vile vile mama yao akiwa zilikuwa. They don't want any changes, any movement, anything. Wanataka vitu ziendelee hivyo hivyo. Na watoi waliambia baba yake hawataki kuendelea na hiyo shule because daddy anawapeleka US. So watoto, daddy ana plan atawasomesha hapa USA. That's the plan. Na watoto wanataka pesa yenye ilichangwa ikuwe ni pesa ya kutravel na ya needs zao za up and down, up and down, because hiyo pesa hawataki ipelekwe shule. Them hao watoto wanasema wanakuja kusomea US. They don't want that school. Anyway, watoto wanamwambia wewe baki kuwa a provider na daddy, tuendelee kuishi na daddy. Tukitaka something tunakuja kwako. So watoto at this moment, whatever they need, they usually call baba. Baba ni yeye ananunua everything au watoto wanataka, lakini daddy ni wa kupaka watoto mafuta nywele, kuwapeleka kwa gravesite, kuwapeleka maraundi, but when it comes to the needs inabidi wapigie baba. Na daddy anawaambia pigieni baba yenu, si mko na baba, pigieni baba yenu. So anyway, watoto walikuwa wamezoea hivyo wakiwa na mom because baba ndiye alikuwa na provide vitu, needs zao zilikuwa zinamitiwa na baba wakati mom alikuwa hai. So at this point baba amechanganyikiwa, aendelee ama asiendelee.
Baba hataki kung'ang'ania watoto ati kuwapigania ati awatoe huko na fujo because hataki watoto wamchukie. Baba anasema the last thing anaweza taka ni watoto wamchukie, na sasa anachanganikiwa because anapenda hao watoto wake, like he loves them to death as his children. Alisema watu wamemzoea kumwona but he loves his children. Yes, relationship yao na mama haikuwa poa, lakini wakati mama ameolewa na Tash, they used to talk three times a day, na akatuonyesha receipt. Ni ukweli, call log ilikuwa imejaa Mama Sky, Mama Sky, Mama Sky, M-Pesa, M-Pesa, Mama Sky, Mama Sky. Kanyari ni wale watu wako na soft na heart soft sana. Aki hapo anataka kukasirisha Betty when it comes to needs za watoto alikuwa hapo number one. So Kanyari as we speak amechanganikiwa, hataki kuforce watoto, hataki watoto wamchukie. Let me ask you, kama ni wewe mtoto wako aseme atoki mahali, unaweza endelea kumprovidea ama utacut hiyo support, financial support, useme basi daddy aendelee kusupport? Because sisi wote ni tofauti. Kabla utukanane, hebu tumia hiyo matusi yako, hebu think again for the first time, utulie kidogo. Sasa hata nimekubembeleza kabla I know unaweza nitukana, I know mi nini sijaitwa kwa hii dunia, so hiyo matusi haita make difference. Hebu sasa ongea kama mzazi ama kama auntie ama kama niambie, do you think Kanyari anafaa kuendelea na hiyo support ya finances kupatia hao watoto wakiwa na Tash, ama do you think Tash anafaa kuwa fair enough achukue responsibility zote? Because Kanyari alisema yeye hatatoa watoto na fujo if the kids are not if the kids hawataki na hawataki hawataki, haezi wa force because hataki wamchukie. Kanyari alisema, "Me, the last thing I want is to hurt my kids' feelings. If the kids want to stay with Tash, fine, anaweza walete wa stay na Tash, lakini kwa condition moja. Basi Tash is ready to take over na asikuje kuambia Kanyari, lakini kama ni yeye ana provide kila kitu, lakini kama ni yeye watoto wana expect a provide, yeye anataka kuishi na watoto wake, but watoto wanamwambia, "No, sisi tunataka daddy, we want daddy, daddy, daddy." Aki naomba tu wao watoto wasikuwe brainwashed. Na by the way, watoto walikatazwa kuongea na watu wa kina Betty, na kwa hiyo gate sister za Betty waliambiwa hata warning, mawocho wamepewa warning wasifungulie watu wa kina Betty. Yes, sister zake walifika kwa gate wakakatazwa kuingia, na watoto hawaongei na shosho, hawaongei na anybody kutoka side ya Betty. So hivyo ndio story iko. Huyo ndio daddy mwenye anapakana mafuta, lakini hiyo mafuta inanunuliwa na Kanyari. Daddy anapaka mtoto mafuta, anampaka, anamvalisha nguo, nguo zimebaiwa na Kanyari. So I don't know kama ni wewe mwenye matusi, wewe mwenye unaongea.
Miwani kama kobe, shetani mguu mmoja. Majirani, baada ya huyo kuongea maneno mazito namna hiyo hapo, mtasikia ndani mwake kwamba kuna sarcasm kwa mtu mwenye akili, kwa sababu haiwezekani mambo ya mafuta sana ni njia ya kumharibia Tash, hata kama hajazaa watoto, lakini kuna sarcasm nyingi sana. Kizungu hicho kidogo, kama mmeelewa, if you know you know. Hapo hapo majirani, Madam Sarcasm, ukipenda mwite Diana Rose, baada ya kusikia maneno mazito namna hiyo, maneno ambayo yanachoma moyo, maneno ambayo hayafai mtoto kuambiwa kwa sababu bado ni age coming, sio age go. Diana Rose aliingilia katikati na kudai kwamba huyu mwanamke achomwe moto, huyu mwanamke apigwe kwa sababu ana kauli mbaya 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 sana. Nikasema haiwezekani. Diana, tatizo liko wapi? Akasema Bosskhan, hujasikia vizuri. Nikaambia bado nieleweshe, naomba uweze kunipa mic nikueleweshe zaidi yani.
So anyway, another thing is Sky aliuliza babake anataka kuishia out of the country.
Hatutaki kusikia hiyo, Diana ndio tunataka tukusikilize wewe, unatueleza vipi kuhusu hili sakata, kwa sababu ulikuwepo, ulisikia mambo mengi ambayo yaliongeleka hapo, ambayo hayakuwa mazuri, ambayo pia mimi kwa upande wangu mimi yalinikashirisha zaidi, sijayapenda. Unazungumzia nini kuhusu hili jambo?
Halo?
Goodness. Shiro in Oakland amesema ameweza kuongea na Kanyari na watu wengine, na Kanyari ameweza kuwaeleza ya kwamba amekuwa akipitishiwa through very hard time na watoto wake Sky na Dani. Why? Because inasemekana hawa watoto wamekuwa indoctrinated na Tash. Tash ameweza kuweka kasumba hawa watoto kuwaonyesha kwamba all Kanyari should do is provide money.
Ooh, Abuju Buju, thank you, my darling.
The father that they are supposed to have. So apparently hawa watoto wanaongelesha Kanyari whatever. Kanyari apparently amekuwa akipenda kwenda kuchukua hawa watoto, lakini public girl na mtoto mwingine ambaye ni mdogo. So this
Thank you, my darling. Thank you so much for elevating our platform. God bless you always.
Wale watu wote wamekuwa wakifanya hizo lamentation na kila kitu wamekuwa right. Na from the onset, mama ya Betty ambaye ni shosho ya hao watoto alisema akiwa kule US ya kwamba huyo mwanaume hafai kukaa na huyo mtoto wa kike kwa hiyo nyumba. Sio mimi nasema, hata ni shosho ya hao watoto ndio alikuwa anasema that it is not right. Hata in Kikuyu traditional, mtu kama huyo hafai kukaa na hao watoto kwa sababu sio baba yao mzazi, na baba yao mzazi yako hapo. He is very capable. Yeye ndiye amekuwa akiwalipia pesa. What is concerning ni kusikia ya kwamba eti Kanyari amenunua chakula na akapeleka kwa gate ya hiyo nyumba. What is Tash doing? Sasa kama Tash alikuwa ameoa Betty na watoto wake, why is he not being able to feed them? Why is Tash not working? How is Tash going to be a father that can be a good father, that is supposed to be a role model, that's supposed to provide to these children?
Afanye
Kama Kanyari bado ni analetea watoto wake chakula.
Aiwe.
Why is Sky Victor going to Kanyari asking for things, for clothing and all the 70,000? Na Kanyari analipa just like this. What is happening here?
Ala.
Tash anafaa kufanyiwa nini? Kwa sababu mimi nimeshindwa kuelewa. How is it that Tash is having children that he is not able to feed them, to clothe them? How, sasa hata hiyo gari ilikuwa ni ya Betty, anaweka mafuta na nini? Kwa sababu he definitely is not working. The only answer to that is Tash is waiting and is targeting or he's using and he's eating zile pesa za watoto.
Kwani Ala.
Zile pesa zililetwa 10 million. Kuna 5 million zilipatianwa na Kindiki na kuna 5 million zilipatianwa na Ruto na kuna 1 million ilipatianwa na Uhuru na kuna 300,000 zilipatianwa na Riggy G na kuna milioni kadhaa zilichangwa na watu wakati wa mazishi kwa sababu people loved Betty Bayo. So hapo tunaongea kuhusu almost about 15 to 20 million.
Ala.
Of course minus pesa za mazishi na nini na nini na nini, lakini tunajua at least kuna about 14 15 million ambazo ziko hapo. This is the money I think this man is targeting, kwa sababu ukisikiliza huyu jamaa, hata US he does not provide a penny. He does not know the price of a pamper ya mtoto, maziwa hajui.
Eh?
Hafanyi anything, hata haongeleshi watoto, let alone kuwanunulia pamper, hata kuwapigia simu, hata kuwaona hajawaona.
Ala.
So how can this man be a good father? So sisi we are asking, let people listen. We do not want to come and start hearing things. Tuone kitu ambaye ingeweza kuzuiliwa imefanyika. That is what we call safeguarding. You put measures in place to ensure children and young
Comment section, nataka kujua timu Kanyari ni akina nani hapa na timu Tashi ni akina nani. Haya mambo ni mazito. Na Kanyari pia majirani hakuishia hapo, aliamua kuingia kanisani, akaamua kuwaka moto na kusema namna ameshangazwa na watoto wake kwenda kufanya shopping kidogo, 70K inaondoka ghafla bin vu. Timu Kanyari ni waone na timu Tash ni waone hapo chini comment section. Piganeni vita kieleweke, kwani ni kesho. Lazima tujue mbichi na mbivu, lazima tujue ukweli na mambo mengi ambayo wamejificha kutokana na haya mambo yote ambayo yanaendelea kuhusu watoto wa Kanyari. Kanyari, tuelekeze kinachoendelea. Kanyari, chukua mic utueleze.
Kanyari anapigagwa vita 24 hours. Hata saa hizi TikTokers, Facebook wananipiga simu, wanasema mbona achukui watoto wake? Endea watoto wako Kanyari, maana wanataka kuanza kupambana na
Ina maana Hapa timu Kanyari ni wengi.
Mimi tu kwa vita. Na mimi nanyamaza tu nawaangalia. Nimekuwa na Sky, watoto wangu nimekuwa na wao.
Thank you. God bless you.
Thursday, walinipigia simu wakaniambia hawana manguo ya kuvaa, lakini wako nazo, ni vile sijui anataka nguo zingine za kufanya nini. Najua mimi sipendi
Sasa mweleweki, timu Kanyari mmepigwa chini, Tash ndio wamekuja juu, mmebadilika tena ghafla.
Mengi. Tukaenda shopping hapo, na tulipoenda shopping hapo nikawanunulia nguo, na niliwanunulia nguo za 76,000.
78,000.
78,000. Hebu hiyo SMS iko ili watu waseme mimi ni mkora jameni. I wanted that SMS. Nilikuwa nimekwambia. Nilinunua nguo. Zile nguo alinunua ni Mungu anajua. Kweli sasa niko na msichana. Alikuwa na aibu ya mimi nimchagulie nguo, akaambia bibi waende na yeye. Ananiambia, "Dad, why are you following me everywhere? Sit down there." Kumbe kuna nguo za siri anataka.
Mtashi mko wengi kuliko Wakanyari, nashangaa mimi baba hey.
Na nafikiri mimi naogopa. Mimi nilianza kulisha watoto kutoka zamani. So alifanya shopping ya nguo ya 78,000. 78,000. Mimi sijaivaa nguo ya 78,000. Hata hii yangu ni pesa kidogo tu. Anachukua hii nguo, anachukua hii, anachukua hii, anachukua. Hapo TRM tukapiga hesabu. Tulipopiga hesabu ikakuja 78,000. Show me that SMS. Ili unajua watu wanaamini Kanyari ni mkora kila mahali. Sasa mimi acha ndiwe najionesha watu. Unajua people they don't understand me. Watu wanielewangi. Sasa sometime natembeaga na proof. Juzi watu walisema mbona anaweka message kwa Facebook vile amekuwa akifanya. Nikasema siwezi kosa kuweka maana
But hakukuwa na haja, Kanyari, ya wewe kuongelea maswala ya watoto wako, familia yako ndani ya kanisa. Ni sawasawa unawavua nguo, unawaibisha, yani wako greedy, wanatumia pesa nyingi na wewe ni baba yao. It is very very bad kuongelea ya mambo ndani ya kanisa. Watoto wako wakitumia pesa ya aina yoyote, you don't have to prove to anybody.
Mtasema siku wanafanya. Maana mimi nawajua. Mimi najua wanadamu katika nchi ya Kenya. Sema amen. 78,000 nguo za kuvaa.
Timtash, umeshinda.
Sasa nyumba yenye ninakaa inakaa watu 100. Wale wanalala huko. Sasa watu wakaniambia, sasa Kanyari utaleta watoto huko na kuna watu 100. Mimi nimezoea kuishi na watu na kaanga na watu, lakini pia najua wale watu nakaa na wao wengine ni wazimu wazimu. Sasa wanaweza pigana anytime, wanaweza tukanana anytime. Sasa nikajua siwezi lelea watoto hapo, nikatafuta nyumba ingine huko pande hiyo wanakaa.
Na haya yote Kanyari, sio kwa ubaya, unaongea hivi kutia huruma kwa watu, but this is very very wrong. Ni sawasawa una expose watoto wako. Ni sawasawa leo nije hapa nianze kulalamikia majirani hapa kuambia kwamba leo majirani, mtoto sio amegongesha gari. Hii ni mambo ni private na mtoto wangu na watoto wangu, nawaambia ili iweje hapa? Ni sawasawa na waibisha. Hey.
Ambayo inauzwa 91 million. Nimeshaandika hiyo, nimeandika hiyo mabarua yote, tupatiwe hiyo nyumba ndio watoto wakae huko pamoja na sister ya mama yao wakae na wao hapo.
Amen.
Baada ya hapo, majirani Timtashi yaonekana wameingilia kati na kuvamia ikesi na kudai kwamba Timtashi ni wengi kuliko Tim Kanyari, kutokana na namna Tashi sio mwongeaji, mara nyingi huwa anatakiwa na hajawahi kuzungumza chochote. Hii inaonyesha ujasiri na uwanaume ndani mwake. Matimtashi popote mlipo, makofi kwenu tafadhali. Timtashi popote mlipo, makofi kwenu tafadhali. Mwanaume huwa habishani sana. Mwanaume huenda na haki na watu wanakuambia annasu shahidullah. Siku zote watu ni mashahidi mbele ya Mungu. Haina haja ya kuweka poll. Si nimejionea hapa, hata nyinyi si mumeona, hata nyinyi pia mmejionea. Haya, narudia ya mwisho. Tim Kanyari mikono twende nalo, muandike, na Tim Tash twende nalo, tukisubiri wote wote kutuingiza kwenye mudi. Hiyo ndio poli ambayo imebaki hapa. Tim Tash dakika moja. Tim Tash ni waona, Tim Kanyari ni waone, tutajua mshindi ni nani. On.
Team Kanyari mko wapi? Team Tash mnawaona? Dakika moja na karibia niingie kwenye mood. Kuna poli zaidi ya hiyo hapo. Aliyekuwa mkimbizi nchini Dubai na huku akiomba msaada aweze kusaidiwa na kurudi nchini Kenya, amua kuingilia kati na kudai kwamba hapendi watoto na hatamani kuzaa kwenye maisha yake. Mwanamke huyo aitwaye Becky Akinyi alikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu namna anavyochukia watoto na kuwaita ni madaimoni au maibilisi au mashetani. Becky Akinyi, chukua mic.
Whether you like it or not, I don't want kids. I don't want those creatures. I don't want those satanic things. I don't want them. I don't care what you say, but I stand by my opinion and my decision that I don't want kids. First of all, I hate noise. I hate noise, even a slight noise. Like when I'm doing something, I'm seated in my house watching a television, I only want a noise of the TV. If I'm doing something in the kitchen and the dishes are moving and everything, I want only that noise. I don't want any other extra noise from nowhere. Especially kids. Kids can get so annoying. Kids are so, not they can get, kids are so annoying. A kid will just cry from no reason. I don't want kids. Another point is all the love that I'm supposed to give to a child, I'm supposed to get them. I am supposed to be the one getting all the love. All the love, every care, every understanding, every emotional support, every whatever
Guys, tap tap the screen. Mbona mnanifanyia hivi? Mpaka naletwa hiyo glitch, si glitch hiyo.
thing, I deserve it. Not why would I bring a child in this life when there is so many kids in the street that need shelter? Another point, why would I bring a child in this life that might suffer because I don't know how long I will live in this life? So you want me to bring a child in this life and suffer and then later on, ah, mama alikuwa, eh, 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 no. I don't want those creatures. I don't want them. If you give birth to, that's your business. Don't bring your frustration to me. I did not tell you to go give birth unnecessary birth. That's your business. You take care of your child. You love your child. I don't care. That's your business. Me, I don't want those creatures. I don't want them around me. Ew, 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 ew. Disgusting. I don't want kids. Deal with it. Why are you so mad though? I mean, that's your decision. My decision is I don't want to bring any child in this life to make noise for me, to give me unnecessary responsibility. I don't want that shit. And before you come and tell me, oh, so what if your mother, I didn't tell my parents to give birth to me. I didn't want to be here. I was doing fine, not existing. But they decided to bring me, and I didn't even
Baada ya mwanamke huyo aliyopaka brichi kwa kichwa kama marehemu mtarajiwa, na baada ya kuingilia kati na kudai kwamba hapendi watoto, watoto wanapiga makelele kwenye masikio yake, na kudai kwamba watoto ni maibilisi na mashaitani, wazazi wengi waingilia kati na kudai kwamba yawezekana amechanganikiwa, yawezekana vitamini C zimetoka, ndio maana ameamua kuja kuzungumza mbele ya watu. Aidha ni majirani. Bila kuendelea zaidi, vita kubwa yaingilia kati. Vita kubwa yaingilia kati kati ya mwanamke mmoja aitwaye Jennifer aka Bahati Bukuku na mala mwingine aitwaye Cindy aka Bebe Malawa kizamani sura ya kisasa, Madam Mimba cha Ukimwi. Vita zao ni nzito sana, majirani popote mlipo. Wawili hawa watukana, wapigana mpaka wanapanga kwamba wakutane barabarani, waamue kuzichapa, waamuliwe na polisi. Mambo zaidi, taarifa zaidi anayo Woto Woto. Woto Woto, tafadhali tuletee vita.
At least umesikia uchungu for the first time venye tunasikianga ukitutukana na wazazi wetu na watoto.
Hebu acha ni mute huyu. We kama uko hapa na ujinga enda.
Umesikia uchungu for the first time mpaka umetoa machozi.
You can rock. Guoka guoka.
Unaona?
Nimekumute hapo ujiongeleshe peke yako.
Nimesikia ukisema niko na watoto wawili, leta huyo mwingine, mimi si mama marehemu. Mimi sijazaazaa kama wewe, kama umbwa.
Punda.
Sawa Cindy?
Hata sijui kwa nini umekostiwa hapa.
Nimekuambia mimi sijazaazaa kama wewe, sijazaazaa kama wewe.
Talk to yourself there. Cindy, tulia, Cindy, tulia.
Wewe kama ulienda kupanua mkundu huko kwenye ulikuwa umeolewa kazaa watoto 10, sijazaa kama wewe. Niko na mtoto mmoja na ako na mikono. Mamako enda utoe mamako kwa mateso.
Jiongeleshe huko.
Enda utoe mamako kwa mashida.
Kitu yenye siwezi trust sister yangu guys.
Unakaa kwa maisha na mamako anateseka na beba mandizi na kichwa na haya.
Time alikuwa anaambia watu that I ate 120,000 na watu wakachukulia ni ukweli.
Nonsense.
I did it.
Muangalie, mwambie ni mute, ndio maana nimefungua live.
Na mi sikukula hata shilingi.
Vita ikiendelea, Madam Cindy, yasemekana kwamba Madam Cindy apigwa vita nil nil. Jennifer aamua kumkanyaga Cindy na kuendelea kumute, na inasemekana kwamba siri za toka ndani ya nyumba kwamba mama yake Cindy nywele ziliondoka, amebaki kuwa na kipara. Majirani ni kubaya, mambo ni mazito. Watu wengi wajiuliza, mwanamke gani utakuwa na kipara ambacho hujanyoa nywele? Inasemekana kwamba mama yake Cindy ana kazi ya kubeba ndizi kwa kichwa, ndio maana nywele ziling'oka. Taarifa zaidi alileta Nyasumbi kupeleka kwenye Karjaneko. Taarifa twende nalo wotowoto, utuelekeze what is going on exactly. It is too much information. Too much information.
Mwambie ni mute.
Guys, I did everything with my money.
Tupelekane.
Kuna dem alinitumia tu 30,000.
Hatujafikishana bado si.
30,000 nimtumie sijui ya nini. Hiyo 30,000 ni
Na
Nyakwar,
personal with my
unadangwa
Nyakwar,
money.
sister yako ni nyoks.
Nyakwar.
Si uliongea na ulisenganya ule mwanaume mwenye alikuwa anataka kumtomba.
Nyakwar ngoja. Wachana kumsengenya.
Ukamwongelesha. Si alitumia ule mwanaume recording.
Alinitumia messages zote kitu kuruka.
Sasa Nyasumbi yule Nyasumbi anakuanika kila siku. Si yule mwanaume alirudisha kila kitu voice record.
Nyakwar, Nyakwar. Nyakwar, Nyakwar.
Nyasumbi anakudanganya, Nyasumbi anakuanika kwa kila mtu. Acha kujifanya aje.
Nyakwar, Nyakwar nakuuliza, nisikize Nyakwar.
Cindy, Nyasumbi anakuanikanga day by day.
Nyakwar nakuuliza.
Kama hujui.
Unanisikiza Nyakwar?
Sijuzi Nyasumbi alisema umekula pesa yake, ulimdanganya napeleka tu wapi?
Ona pia Nyakwar amenimute. Pia Nyakwar amenimute.
Nyasumbi sana kusengenyanga. Asiniwekelee ujinga. Tu Nyasumbi, ule mwanaume ulikuwa unaongea na Nyasumbi, Nyasumbi akatumia ule mwanaume recordings.
Pia Nyakwar amenimute.
So you trust your sister.
Kitu kuruka.
Hata mimi sister yangu anaweza niua. Don't trust your sister, ona huyu.
We Nyakwar, Nyakwar nakuuliza. Huyu Cindy Sundo alikuja kukutusi mbele ya watu akisema mako analala kwa kitchen.
Awuoro. Awuoro nyathiwa ati ni ayaw ne mamwa to en atere loka ni onyiew ne mamwa tank mar pi oyaw ne mamwa biashara.
Analala kwa nyumba inatoshana choo. Hivyo hiyo uchungu ulisikia kwa TikTok ndiyo anasikia saa hii. Hiyo uchungu karma itamreach.
Ochako gocho ne ji ni an ma
Karma ikai.
tired aol.
Karma ikai, karma iendi mbali. Yaani
Hapo hapo Jennifer aamua kuingilia kati na kumwambia Cindy, as long as umetukana mtoto wangu hana mikono, ni mlemavu, hakikisha unamwomba Mungu akupe watoto wema zaidi, kwa sababu we ni mwanamke na bado unazaa. Vita hizi zikiendelea, majirani, yasemekana kwamba Jennifer aliamua kuleta mtoto wake kwa kamera na ikaonekana mtoto wake alitukanwa uongo, si mlemavu hata kidogo. Hapo hapo kamera ikaingilia kwa upande mwingine wa pili. Inasemekana kwamba Cindy amezaa watoto 10 na wote aliwaua, ambao wako hai ni wawili, ambaye yuko tumboni kwa sasa na huyo JJ, wengine wote ni marehemu. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Jennifer akijibu Madam Cindy. Vita bado inaenda, bado ni mbichi. Woto woto, twende nalo.
nazunguka hivyo siku mzima inakupata. Bado karma haijaenda Cindy, ndio tuko na wewe mpaka karma ikuue. Tuko na wewe mpaka karma ikunyonge, na bado utatii watoto wenyewe na wazazi wa watu. Hatujazaliwa na vilema. Very important. We are coming na bado.
Ah, huyo Jennifer nimemute. Kama hajakujia hapa peace na yeye atoke.
Nitakutusi hadi umenimute.
Run fire!
Nitakutusi hadi
Ukija umute Sandra, niko kwenye chai. Thank you.
mute.
Huyu mwanamke anakuanga na roho mbaya.
Nitakutusi hadi unimute na hakuna kitu nitakutusi.
If you are not here for peace, go.
Nitakutusi for peace motherfucker.
Hatukuweki hapa na mapuo kilo 10.
Mimi nitengeneze na wewe peace.
Watu tunakupembeleza.
Nitengeneze na wewe peace.
Toka!
Nitengeneze na wewe peace. Mimi nitengeneze na wewe peace.
Jiongeleshe huko.
Nitengeneze peace na wewe ukinisaidia nini wewe?
Sijui hata nani amemkosa.
Nitengeneze na wewe peace, nikitengeneza nini na wewe mchawi?
Okachieth.
Umbwa malaya.
Ni venye sitaki kutaja watu wenye uliniambia ni wanyongeshe.
Ukinipea nini? Nakuuliza, na una peace na wewe unanisaidia vipi?
Sitaki. Hao watu umetuma wanipigie simu.
Unanipea nini? Unanipea nini wewe mchawi?
Kama unataka tukanyaganye nitanini hao watu wenye uliniambia tunyongeshe nao.
Kanyaga, unmute, unmute, unmute.
And I don't want those traumas.
Unmute, unmute nikanyange, unmute. Mbona umemute?
Siwezi mdrop ako live yake.
Unmute. Nimekuambia unmute, unmute ukanyangane. Unmute.
Umejikohost.
Unmute. Unmute.
Baada ya hapo vita kubwa ingilia kati na kudai hii mambo itaishia wapi? Haya mambo ni mazito. Cindy pia akasema haiwezekani, lazima akanyage, lazima kieleweke, lazima atoe nyongo kwa mfuko. Cindy Baby Malawa kizamani Chukua mic utueleze mnapigania nini?
Jennifer nikimshika na mvunja.
Ala.
Si ati kumpiga, nampigania nini? Naanza tu na shingo na vunja kila mahali na muacha hapo. Juu nguvu yangu imemshinda. Yule namvunja.
Macho kubasi ni macha duong' weri godo.
Duong' tarodho. Jennifer nikimshika na mvunja. Si ati kumpiga, nampigania nini? Na
Hapo hapo kinyongi wa zamani mlokole wa sasa aamua kudai kwamba Jennifer, popote ulipo utapigwa na Cindy mpaka sauti irudi kama Nebukadneza. Utapigwa kipigo cha mbwa kuingia msikitini. Kiujumla, popote mlipo mjiandae, vita kubwa yaendelea. Fungukeni zaidi.
Hivi unaniambia nini? Malai imepasua mpaka mkundu na nini na kasava ikiweka ndani. Hiyo niambia nini? Kuma yake imejaza drum mzima.
Jennifer, kwani umelewa leo?
Nimelewa nini? Mimi ukiniangalia mali zake, hata kama mimi ni malaya design gani, siwezi zimbia mwanaume kama Jarabu amejikunja sura kama wale waenga waenguzi wa kitambo. Nijikute. This is my type.
Hello.
Kwa bwana, birthday yangu inakuuma hata uemi upumui. Upumui. Jennifer amekukopi dressing code. Jennifer amefanya viatu. Jennifer, mbona usemi mambo ya lions? I got 10 fucking lions. Boya. Na 6 universe. You are too bitter about my life. Rudi hapa, sijakumalizia. Bado jana kwa mchawi ushaisha. Uchawi iliisha. Omoshi ashatoboa maneno kwenye unaenda kwa waganga. Enda kaoge na mto. Mboga ya asubuhi ishakulemea. Sasa ni Jennifer, Jennifer, Jennifer. Mwili yangu inakuhusianga nini? Na hata huwezi manage hata kuvaa jumpsuit mimi navaanga. Huwezi manage kuvaa nguo mimi navaanga umboa. Kinyasa ndio unaita dressing code.
Kanyaga.
Mrudishe hapa. Enda kanifungulia line. That is what you can do. Iya, nimekuambia mali service for kwenda enda nifungulie live nitusi kwa kwake. Ndio watu wao comment section wa msupport. Hakuna kitu kingine sina anaweza fanya. Nothing.
Kanyaga.
Amekimbia King Master.
Ameisha. Nimekuambia ange ni address jana venye tulikuwa kwa birthday ya Evans. Mbona alikuwa ananisimbia ati Jenny, Jennifer, Jennifer, Jennifer. Alikuwa anatusi nini? Alikuwa ananichekesha nini ananisalimia? Na tukikuja kwa TikTok ananitusi. Why?
Ala.
Kila mtu baadhi akae kwa leni yake. Kama tukipatana kwa vibanda hakuna kusalimiana venye unanitusi kwa TikTok, tuendelee hivyo hivyo tu. Usifanye urafiki wangu na wewe tumekutana ati ndio unafanya urafiki, hata unanisalimia. Na kwa TikTok unanitusi right left hadi watu wananishare ma recording. Kwenda huko na wenye mwili yako inakaa kunuka mafi.
We, Jennifer leo umejarasa wa?
Vunja shingo.
Nilikuwa nimemngoja hata sikupigia simu nyingine. Rudi tu hapa hapa, kuna mali na nimepaka gari kwa barabara. Nimepaka mwenye kuoloa na isikianga chai na park. Niko kwa barabara hata kunanyesha. Mrudishe hapa.
Bado anapumua.
Sasa Ndazi alikuwa anataka King Master akaingia akakimbia, alijua King Master atamkanyaga.
Mwanamke mwanaharamu.
En kanye, en kanye koro, en kanye, en kanye, en kanye.
Hadi
Safi, mi nataka kusema tu vitu tatu peke yake. Kitu ya kwanza, mi sahi si class yake. Kitu ya nne, mimi I don't even yani I don't even think about her. Kitu ya tatu pia, tukienda mahali asiniangalie na macho ingine mbaya, kwa sababu anaweza nipatia sihoho. Hiyo tu.
Si hoho.
Ria. Jennifer leo
Nimekwambia mali safi, Cindy kama anataka war between me and her, tukikutana asiingize maji kuku baridi kama kwa fringe. Venye ananitusi kwa TikTok tupatane the same energy.
Lakini Guys imepotea TikTok.
Ground.
Ooh, thank you my darling, thank you. God bless you. Mungu akubariki zaidi. Aidha ni majirani, mambo yanazidi kuwa mengi, masani machache, vita inazidi kupamba moto, vita inazidi kuingia ndani kwa ndani. Cindy Baby pia ana mengine zaidi ya kuzungumza.
Hii, enda jifunze kuosha mguu. Enda jifunze kwa mimi au nijui Jennifer.
Ala.
Mimi ni mwendazimu au nijui.
I'm not lying. I'm not lying. Nilijua aje Bilha alitumiwa
Usijaribu
Nilijuaje kama Jennifer hakuniambia?
Usijaribu kucross line yangu wewe.
Kwani mimi ni wazimu?
Mimi sinyongangi.
Mimi siendangi kwa platform ya Bilha. Acha ni block huyu
Wewe unijui.
Huyu ni mtu wa mkono.
Au nijui? Mimi nitakukanyaga. Mimi si Cindy. Uliza huyo rafiki yako ananijua. Mimi ni mwendazimu.
Sasa wacha niwaambie, masaa alikuwa ananiambia
Hey.
Baada ya Cindy kushindwa vita, aamua kurecruit watu ambao watamsaidia vita hii kumkanyaga Jennifer.
Nani God above anadinywa mkundu. Anadinywa
Cindy, pigana vita na watu wengine, usimuingize Godabavu humo. Mtu ana familia yake na maisha yake. Kama unamwataki Jennifer, ataki Jennifer kama Jennifer. What the fuck?
Tumia unia Jmo wawili.
Niwache Jennifer, unijui.
Ningejua aje wanang'ang'ania Jmo.
Nikome.
Ya Lion.
Jennifer ni mjinga.
Godabavu, popote ulipo, usicheke na huyu mtu. Chukua huyu mtu mweke ndani. Tafadhali, usicheke na huyo mtu tafadhali. Usindi vita hii apigane yeye na Jennifer, kuja kuwaingiza watu wengine. Usicheke na yeye, trust me. Chukua Usindi mweke ndani. Mweke ndani, mfunze akili. Uzuri upo kwa ground right now. Upo kwa ground. Mweke ndani Usindi. Hawezi kukuvunjia heshima katikati ya watu wote hawa. Unaga maneno na watu. So anachokifanya hapa ni watu wote ambao wamemzunguka Jennifer kuamua kuwachafua majina ili kumharibia Jennifer. No, katika vita hakikisha unapigana vita na mtu wako ambaye mnapigana. Usiingize watu wengine ambao hawahusiki. Kwa mfano, vita ambayo inaendelea juzi sio na jana, mimi hamjaniona nikija hapa live nikuongea ya kina Sakina Monster, sio kina nani wake. Mlinisikia mahali lika pembeni, sikuja hata live kuje kuepusha mambo. Sasa Godabavu, mweke Cindy ndani tafadhali. Thank you.
Mimi nitakutafuta. Mimi haunijui.
So wacha tumalize venye tulianza.
Haunijui. Vita yako fight na Cindy. Usinijaribu. Mimi ni mjinga. Nitakutafuta mpaka hapa penye unaenda. Nitakukanyaga. Mimi nimeshinda Cindy. Usinijaribu. Hapo
Mimi unishindi, mimi nitampiga.
Chupa soi perino ikiaya ini. Hapo nyoni baka chupa soi
G7 ndiye alisema ati anadinywa mkundu. Ati nilelea na mkula tu pesa. Siku yenye G7, uliza G7 kama jai niita. Si tuliitwa mimi Nyakwarie na Collins. Collins ndiye alikuwa dere.
Mimi
Alikuwa anaweka watu kando, anasengenya. Anasema acha tu nikule huyu G7.
Vita kwa mdomo yako, vita yako pambana na Cindy. Mimi ukinijaribu, mimi hapa tu Kayole ni dakika 10 nitakukanyaga.
Nyako no fuoka ng'onye, nyako no janyiego, abiro yanyo proper. Abiro nyaka sochupa.
So vita iliyopo hapa sasa ni Cindy anajaribu kuattack magifta wa nani? Wa Jennifer. So far ameshaingilia watu kama watatu. Anashindwa kupigana vita na Jennifer, analeta majina ya watu. So mimi ningependa magifta kama mko hapa, tafadhali mujitokeze. Mumesikia matusi ambayo Cindy amewatukana, si ndio? Mambo mazito mazito ambayo hayapo. Mumweke ndani. Mwekeni ndani tafadhali. So hii ni guys, ngoja niwape siri moja huu mtandao ulivyo. Niwape siri moja ambayo hamjui sasa. Siku zote maadui wakitaka kufukuzia gifta wanamkanyagaga ule gifta, mwisho wa siku wanataka kuangalia kwa nini na nikienda kwa fulani ndo natusiwa. So hii matusi yote na namna Cindy anageuza kibao kwa magifta wa Jennifer ina maana gani? Ina maana hawa magifta wajieke mbali nani na Jennifer. Mwisho wa siku Cindy anasahau kwamba na hawa magifta wengine pia sasa hivi ninavyozungumza wako Kenya. Ngoja niwashe umoto. Ngoja nimpigie muhusika nimwambie Cindy lazima uwekwe ndani, akili kukae sawa.
Anaitwa, naomba kuwa mute. Hawezi kumkosea Godabavu jina namna hii hapa. Na ungejua huyu mtu ana familia yake na familia yake kubwa kabisa, yani unakuja kumvunjia heshima kwa ujinga wako na nani wewe, ngoja ni vile ungekuwa hapa Zimbabwe ya kichwa tu unaisha, lakini ngoja niwashe, lazima uwekwe ndani. Nani iko wapi? Na mute kidogo. Sandra, unaweza ukazungumza sasa, mimi napiga simu kidogo. Na nataka kuwa mute. Na mute ya wapi sasa?
My lover.
Ndio hiyo inaendelea.
Oh la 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 la, hallelujah, praise the God. Hi guys. Hakuna kumute.
Sandra, ongea.
Hi guys. Welcome to my life.
Ndio huyo kidini wa Sandra.
This is me and my baby.
Kama ndio kidini wa Sandra.
We don't care.
Kidinyi.
Kimai kidinyi. Kanifanyeje? Eh, ah, de. Wewe, mimi nakudinya. Watu Makerere University. Mimi Makerere University.
Amaliza chai.
Ah, Makerere University.
Ndio huyo Makerere.
Wacha niwaambie. Ukifika menopause unafaa uache TikTok. Mko menopause mnapigana usio mnaenda kwa maklabu. Wacha TikTok. Hakuna. Oh, pause.
Nimerudi guys, nimerudi tafadhali.
Ah. Mimi si Cindy, nitakukanyaga mpaka nichukue nini niweke kwa hiyo kuma yako, usinijaribu. We au nijui.
Ati G7 akiongelelewa ati achana na
We Cindy kumamamako. Cindy, pigana watu wengine kumanyoko hii. Pigana vita na Jennifer mmalizane, wache kuingilia watu ambao hawakuhusu. Umenielewa malaya wewe, mla nyota wewe. Umeisha kama kampuni ya Kamisi we manyoko wewe. Pigana vita na Jennifer, usimuingize G7 na usiki na mambo yenu. Unakuja kumuingiza humo ndani, mwisho wa siku ukiwekwa ndani unakuja kufanyaje? Ukiwekwa ndani itakuwaje? Utakuja kulalamika wakuonee huruma una mimba. We malaya, mbona ujitambui? Mbona ujielewe malaya, mkosa nyota wewe? Mama mkufi wahedi. Mtoto wa miaka 25 umesema una miaka 25 umeshaoa watoto 10. Ulizaa lini mimba ulikuwa unabeba one by hizi mimba uloua 10? Ulikuwa unaziua vipi? Ikiwa una 25 years, mimba 10 umeziua vipi? Thank you. Siku zote ukichagua vita, pigana vita. Wacha kuingiza marafiki zangu kwenye mambo ambayo hayapo yani. Wewe utakuwa na miaka 50 wewe. Usifanye niingilie hii vita Cindy tena na hii hapa. Umenielewa wewe malaya wewe? Kuma la mama yako inatoa jasho kaburini hata kama hajafa. Wewe Sandra unaangaliaje hapo?
Takataka mburukenge. Sura imekuparama utapi umepigwa na bomu huko Mogadishu. Cindy, mbona ujielewi siku zote? Pigana vita na Jennifer. Wacha kuingiza watu wengine ambao wahusiki hapa.
Na sura kama Pungu ya Evans. Nifanyeni.
Wewe wacha kucheka, sio muda wa kucheka hapa.
Ako na sura kama Pungu ya Evans.
Niko serious.
Mimi
Kuna background ya sitaki mtu ananichekea hapa nyuma hapa. Ala. Wewe Cindy wewe. Mbona hapa na unakuja kulia, watu walikuita una ukimwi ukalia eti wamekutusi. Wakakwambia mtoto wako atakuja kuona kuma yako akiwa sekondari, ukakataa kutuelewa kwa sababu ni video ziko kwa mtandao, ulikataa kutuelewa. Ukasema umetukanwa. We kuja hapa. Unafuata nini hapa? Kula block ya mkundu, block confirm. Toka hapa ibilisi. Nenda Google Nation, toka hapa. Malaya. Tunaelewana? Iwinja. Mwanamke gani unachukua remote unaingiza kwa mkundu, unachukua remote unaingiza usiku kwa kuma, kuma kubwa, utafika kaburi la mtoto. Kupigana vita kila kukicha na watu. Ghafla binvu unapigana vita na Jennifer. Kumalizana na yeye huwezi. Unaingisha watu wengine ambao hawahusiki. Ukiwekwa ndani wewe una mimba, wewe una mimba wewe. Wakubeba mimba ni mtu kama wewe. Umbwa takataka kinembe utafikiri firigisi ya nani ya kuku ambaye ni mjane. Usifanye hii vita nikaiingilia kati nikaibeba. Shida yako ni gani wewe mwanamke wewe? Mwanamke unaingiza kisu mpaka kwa kinembe. Syphilis wahead. Ukipigana vita na mtu pigana huyo mali. Jennifer amekupiga hii vita, hutaki kuelewa. Unaingisha watu wengine, magifta wake ndio unaingiza katikati hapa. Bora tange kwa magifta wake. Wengine mpaka ni marafiki zangu, hawahusiki na kitu. Unawaingisha na kuwatusi matusi makubwa makubwa. Mwana haramu. Ndio maana umemjengea mama yako nyumba ya haramu, nyumba ambayo haina mbele wala nyuma. Nyumba ya matope unapaka mchanga. Mwana ukimwi wahedi. Unakuja kutukana mtoto wa Jennifer eti ni mlemavu, na we ni mwanamke kumanyoko hii. Na umebeba mimba katika hiyo tumbo lako kuna mtoto. Are you fucking serious mad motherfucker? Ofoka cheta ulundi. Kwani leo ni lini? Ni Monday. Unamuingiza G7 kwa ujinga wako, alikuwa anakuhusu. Unamtusi matusi mbalimbali kwa sababu huwa hakusupport. Anamsupport Jennifer. We malaya Cindy, utajifunza kuheshimu watu. Mwanamke hauna hata haya wala hujui vibaya. Mwanaizaa mtoka pabaya. Unachukua chumvi unaingiza kwa kinembe. Kinembe inatoa moshi. Wana hawa. Leo hii unakuja unaanza kutusi watu matusi ya nguo. Kuma mamako Cindy. Taka taka. Kujipendekeza tu unajua. Si juzi tu ulisema ukaniblock. Uliniblock like unaniletea kitu hapa. Yamekushinda, yamekuzidi maji yamekufika hapa. Umeisha kama mkundu wa siafu. Umejileta hapa kidogo kidogo umenifollow tena. Kuma nina. Follow watu wa kwenu. Kuna mtu greedy kwa hii platform kama wewe? Una wivu, chuki na roho mbaya. Mkundu siafu wahid. Hata kama mna guys, siku zote mtu akikuattack, ukitaka kuniattack mimi ni attack mimi. Usiataki mtu ambaye ananisupport kwa sababu nitakukujia triple. Nitakukujia triple. Na always mabuli ndivyo yalivyo. Mabuli yakibuliwa yanalia. Kuma mamako Cindy napiga sama soti huko. Ngarenaro huko. Na siku zote hakikisha nikupe jirani na kupasiri. Hakikisha gifta wako wa aina yoyote, hakikisha unamlinda kwa hali na mali.
Kwa sababu watajitokeza watu kuja kumtusi ili mradi wamfukuze kwenye maisha yako. Si unanielewa? Malaya huu wajuzi ambaye mpaka ameingia kanisani, mchawi mkubwa. Malaya ambaye hajitambui, malaya ambaye hana nyota, malaya ambaye ananuka ugoro kwa kuma, malaya ambaye anabadilisha wanaume 20 kwa mwezi, malaya ambaye ana kaswende, malaya ambaye hana mbele wala nyuma, malaya ambaye kinembe yake imekatwa tafikiri ni nyanya, nyanya tomato paste. Naye anapata muda anakuja kuongea mbele za watu hapa. Malaya ambaye unapiga unapeana ukimwi left right center. Mboka yako ilishaisha. Kazi kulialia kwa platform hapa. Kumanyoko utalia mpaka ulie kaburini. Mama mkufi wahed. Kazi kuzika tu kuua watoto wa watu tumboni. Juzi ulitia huruma. Oh, Bosskhan acha kunitukania mtoto. Leo hii leo hakuna aliyekutukia mtoto wako, hakuna aliyemtusi. Tulikuambia video zako chafu ambazo ziko Telegram. Unavochukua sanduku unaingiza kwa kuma, unachukua glass nini jagi kama hii unaingiza kwa kuma. Hiyo ni kuma, ni mlingoti au ni boti? Unachukua mpaka mwiko unaingiza kwa mkundu nga. Na hizo video unauza namba kwa bayo, namba kwa bayo. Mwisho wa siku inakuwaje? Mtoto wako sangapi sionyeshwe vitu kama hivyo? Ukweli ni kwamba ukweli lazima tuseme. JJ akishakuwa mtu mkubwa, akishajielewa. Confirm Shakahola. Makofi kwangu jamani. Napenda. Unaingiza remote kwa kuma afu unakuja kuongea mbele za watu hapa. Dignity yako kama mwanamke imeshapotea. Ngebe ngebe wahed ngebe mkufu olundu meru foka cheta usundi pieru meru goka goka. Amtokuja kuzoea watu hapa kimya kimya. See, it's high time uheshimu watu. We na mali safi hamna tofauti. Ni gora moja wote. Japo umemzidi kazi hauzai unaua. We mwenyewe kwa mdomo wako usiniambie nilete evidence au nikuletee. Ukitamka mwenyewe kwamba umeshautoa mimba zaidi ya 10. We ni mwanamke au ni shosho? Socialization. Na bado uko hapo, niko 27, niko 27 gani na una watoto 10, zaidi ya watoto 12. Wewe utakuwa 42. Age go ahead. So kama unapigana vita na wewe G7, kama upo popote pale, nenda chukua itakataka inaitwa Cindy iweke ndani. Usimcheke, msilete mambo ni ya kwa platform. Chukua weka mkundu ndani wa. Hakuna mahali alikuwa wewe ulimtaja, yeye anakuingilia tu ghafla za kukutusi matusi ya nguoni. Na hiyo yote ni kwa sababu wewe ni supporter wa Jennifer. Tuseme tu ukweli. Wewe ni supporter wa Jennifer. So anashindwa kuattack Jennifer ambaye amemshinda vita, anaamua kuattack watu wake wa karibu. Mimi sipendi ujinga namna hii hapa. Mwanamke ana mkundu mkubwa utafikiri ni bahari Ocean Road. Ocean Road tena. Kazi kunyambanyamba ndani. Kunyambanyamba ndani ndio kanajua kukopa na kuja kutuibia pesa hapa. Alafu kanakuja hapa, mapenzi imenishinda, mapenzi ni ngumu. Mapenzi pelekea watu wa kwenu. Pelekea mapenzi watu wa kwenu. Mapenzi ni India. TikTok ni biashara. Sasa unatuletea machozi kwa platform. Are you mad wewe?
Mashavu imekuparama utafikiri ni kuni za motoni, na unakuja hapa unakuja kutuongelesha hapa. Wewe unajitambua kweli? It's high time ujiheshimu Cindy. Watu ambao wamekusaidia hata wewe ambao unamtukana alishawahi kuja kwa platform yako na akakusupport. Pigana vita na Jennifer, usiingilie watu wake wa karibu. Mwana Izamu toka paba, mwana ukimwi asiyejua mbele wala nyuma, sikuwa na heshima, namba kwa bao mia mia, mwana kinembe wahed, unanuka tu ukitazamwa, yani ulimi wako umeungua, syphilis imeikula, gonoria imekula mwanzo mwisho. Kazi kutuuguzia watoto wetu, vijana wetu ukimwi kila mahali. Niingie kwenye mood.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.